E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na hii video ya Diamond Platnumz pamoja na mwanamke wake ambaye ni Zuchu. Video ya Diamond Platnumz pamoja na mwanamke wake ambaye ni Zuchu, na hapa namuona pia Haji Manara yupo, wanapeana hai, wanapeana gwara hapa. Wanapeana hai, wanapeana gwara, na hapa Wasafi TV wameposti hii video, alafu nakuja na kusema El Bugatti Haji Manara ndani ya Pangani kuhakikisha kwamba anashuhudia shangwe la kihistoria la Mwenge wa Uhuru pale viwanja vya Sakura na Mheshimiwa Jumaa Aweso. Naona bwana Pangani kumenoga. Yakaja akasamira, jamani, Zuchu hata sio mzuri kabisa. Yakaja akasema kwamba na yuko na mashabiki wengi kama mchele, kama michele wa Pangani ni mzuri. Yakaja akasema kwamba mzuri mpaka mzuri tena, kwa sababu kwamba ili mradi we mzuri natosha. Yakaja akasema shukuru pesa alionayo. Yakaja akasema kwamba na wala hapendezagi, sijui kwa nini. Yakaja akasema lakini anapendwa. Yakaja akasema pia kwamba basi ita polisi, kwa sababu kwamba mnataka mume wake sio? Mnamtaka mume wake sio? Yakaja akasema kwamba Zuchu ni mzuri tena sana tu. Yakaja akasema sasa ukitumia makalio kufikiria utamlaumu nani? Yakaja akasema pia kwamba wewe unamtaka wewe. Yakaja akasema kwamba mie hata sina, kwamba mie hata makalio sina. Unasemaje sio mzuri? Ana maana gani huyu? Kwa sababu kwamba Mungu akosei kutuumba sote, Mungu akosei katuumba sote kwa mfano wake, usimkosoe mwenzako. Yakasema kwamba alafu wewe ni wa kiume ujue vipi unamkosoa, unasema mwanamke mbaya, mwanamke mwanaume mwenzako. Yakasema kwamba wewe unapendeza una nini kwa mfano? Manake huyu hapa amemjibu yule aliyesema kwamba Zuchu hapendezi. Yakaja sasa pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba sema wewe tukizungumza kwamba sema wewe tukizungumza sisi tutaambiwa tuna wivu. Wenzake wapo huko Irejura. Kwamba wenzake wako huko Irejura sula personal, ila at least wana jipangilia. Jamani, hatumchukii, tunamshauri tu mdada wa watu. Sasa ndo nini hivi lakini mimi jamani, sijui nikamchape ndo atazibuka. Mtu ana pesa lakini hajui kuvaa. Yakaja sema ndo maana hauko naye wewe kwenye mahusiano, unamuona unaye anayemuona mzuri kwake yupo naye. Ndugu, punguza chuki. Anasema kila mtu ni mzuri kwa mtu wake. Yakaja sasa pia kwamba kwani ali kwambia yeye ni mzuri? Anasema ninachojua alisema anaitwa Zuchu. Yakaja akasema naona mzazi wa Zuchu umekuja juu sasa, nisamee. Haya bwana, yakaja sema kwamba acha hiyo roho mbaya, Mungu apende. Nyie ndo mnakujaga kupata matatizo, unaanza kujiuliza nimemkosea nini Mungu, kumbe ni hizi kauli zenu za kijinga. Yakaja akasema pia kwamba pisi haina kalio kabisa hii. Yakaja akasema pia kwamba hapa kwa Zuchu hatuna pisi hapa, tumepigwa. Kwa sababu kwamba demu akiwa hana kalio wala simsemeshi hata kama sina pesa. Yakaja akasema kwamba yakasema kwamba warai usingezaliwa kama kila mtu angelikuwa anafuata kalio. Yakaja akasema pia kwamba kwani wewe umesemeshwa? Huyu ana maana gani huyu? Ukifikiria sentence yake ina maana mbaya sana, kwamba eti walai usingezaliwa kama kila mtu angelikuwa anafuata kalio. Yakaja kwamba sema Kazuchu bwana ni kazuri bwana, kamekaa ki star. Yakaja sasa kwamba acha unafiki wewe kwa baba babake, labda mumwambie star wenu ukweli. Kwamba labda mumwambie star wenu ukweli, mnamjaza utumbo. Kwa sababu kwamba Zuchu ni mzuri mwaya, pole kwa uchungu. Kwa sababu kwamba ninarudia tena, Zuchu ni mzuri tena, amebalance kila mahara. Sema angelikuwa mwanaume sema ungekuwa mwanaume ungenielewa. Kwa sababu kwamba kwani mimi kuna mahali nimesema ni mbaya jamani? Hakuna binadamu mbaya, lakini sio mimi sio Mungu kujaji hilo mai wangu. Naongelea tu fashion zake ndo hajui kuvaa. Kwa sababu kwamba Haji anatamani angelikuwa umri sawa na kina Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba kwa kweli, kwa sababu kwamba bado anajiona kijana lakini ni age go. Kwa sababu kwamba asubuhi upate kazuchu kako na chai ya moto. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu kapigwa pasi kifuani na makalioni.
Anasema kwamba uumbaji wa Mungu jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba ukiona mwanaume anaongelea posti za Zuchu akiwa na Diamond Platnumz ujue huyo anamtaka Diamond Platnumz. Yakaja sasa kwamba videmo visivyokuwa na nyonyo ni shida kuvirizisha, havinaga hamu kabisa, kwa sababu kwamba ndo maana hutazikwa maskini wewe. Yakaja akasema kwamba Zuchu bode kinanda, kwa sababu kwamba mbona Zuchu jamani habadili nguo, kwa sababu kwamba Zuchu hana kalio kubwa, lakini kakalia kiti kikubwa chini. Anasema kwamba kakalia kiti kikubwa chini, wenye makalio makubwa mna kazi nayo gani jamani? Yakaja akasema kwamba Zuchu kwa bei Haya bwana, sasa kwamba Zuchu kwa bedi kanashikika, yani unakakunja kama kambale. Yakaja sasa kwamba Zuchu kanenepa sana sasa hivi. Yakaja sasa kwamba zamani Zuchu anasema jamani Zuchu huko kichwani, anasema naombeni mumtagi design wake awekwe kwa maombi, aache kazi, inamshinda kabisa jamani. He, hata mimi namshinda jamani, hivi hata level ya Tyler atafika kweli huyu? Anasema kwamba ngakibokibo jamani, ngakibokibo ndo maana yake nini tena jamani? Yakaja sasa kwamba yani Kazuchu jamani, anasemaje? Yani Kazuchu jamani, dada uza sembe nunua ugali tu. Dondo hivyo. Watu wanafunguka, watu wanaongea, watu wanasema. Mimi ni nani bwana? Kusogezea tu kama comment zilivyo, alafu tunapita hivi, au sio? Na kusogezea kama comment zilivyo, alafu tunapita hivi. Yanasema kwamba Zuchu mie nampenda mwili wake hatari. Kwa sababu kwamba toka jana nafuatilia Lavalava hayupo. Kwa sababu kwamba Kazuchu kakinyoa mashallah. Kwa sababu kwamba hereni ya Zuchu nimeipenda. Kwa sababu kwamba mbona Simba ako na matiti makubwa kumshinda Zuchu.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.